Hello guys, how are you? Good morning. Za asubuhi ama habari za asubuhi. Naitwa Teacher Kidaha, karibu tena katika chaneli yetu ya YouTube. Tutaangalia sentensi fupi kwa Kiingereza na Kiswahili ambazo mara nyingi tunazitumia wakati wa asubuhi. Kwa mfano, good morning, za asubuhi au habari za asubuhi. Hiyo ni sentensi namba 1. Sentensi namba 2, how was your night? Usiku wako ulikuwaje? Sentensi namba 3, did you sleep well? Did you sleep well? Ulilala vyema? Kama ulilala vyema utasema yes, I slept well. Namba 4, let us go to work. Let us go to work. Twende au twendeni kufanya kazi. Your breakfast is ready. Sentensi ya 5, kwamba chai yako tayari. Mara nyingi chakula cha asubuhi tunasema kama kibongo bongo, tunasema ni chai, kwamba chai yako tayari. Mtu anamwambia chai yako tayari. Your breakfast is ready. Maana yake chakula cha asubuhi. Kama ni chakula cha mchana, your lunch is ready. Your lunch is ready. Kama ni dinner, basi your dinner is ready, kwamba dinner yako ipo tayari. I need some coffee. Nahitaji kahawa. I need some coffee. Sentensi ya 6 hiyo. Sentensi ya 7, I will go out shortly. Sentensi ya 7 hiyo. I will go out shortly. Kwamba nitatoka hivi punde. Shortly, hivi punde. Get prepared. Get prepared. Jiandae. Get prepared. Jiandae. I am taking a shower. Kwamba ninaoga. I am taking a shower. Thank you guys. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuweza kupata masomo ama vipindi kama hivi kila siku. Bofya neno subscribe. See you later. Thank you.